Kuleta amani katika dini. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alitangaza kuwa yeye ni Masihi na Mahdi aliyeahidiwa, ambaye alikuja kwa ajili ya kurejesha Uislamu kwa njia ya amani na upendo badala ya vita na uhasama. Alisisitiza umuhimu wa utii kwa Mwenyezi Mungu, kufuata mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mafundisho yake muhimu ni uhakika wa Qurani. Alisisitiza kuwa Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na chanzo kikuu cha uongofu. Ujumbe wa pili ni ujumbe wa amani. Alikana matumizi ya nguvu katika kusambaza Uislamu na akahimiza mazungumzo na maelewano. La tatu ni ushahidi wa Mungu. Alitoa ushahidi wa uwepo wa Mungu kupitia maajabu na mafanikio yake ya kiroho. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad aliandika vitabu vingi na kutoa hotuba nyingi kuhusu maadili ya Kiislamu na umuhimu wa kumjua Mwenyezi Mungu. Alifariki mwaka 1908, lakini ujumbe wake unaendelea kupitia Jamaat ya Ahmadiyya ambayo inaenea kote ulimwenguni. Kwa kumaliza, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alikuwa mtu wa Mungu aliyejitolea kwa ajili ya kuleta mageuzi ya kiroho na kueneza ujumbe wa amani na upendo. Tunapaswa kujifunza kutokana na maisha yake na kufuata njia yake ni haki na utii kwa Mwenyezi Mungu. Alipozaliwa, ulimwengu wa Kiislamu ulikuwa unakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na upungufu wa imani,